Maonyesho ya kimataifa ya China ya anga na anga za juu ambayo pia hujulikana kama Air Show China mwaka wa 2022 yamefunguliwa leo Jumanne huko mjini Zhuhai katika jimbo la Guangdong. Maonyesho ambayo yanaanza leo hadi Novemba 13 yanajivunia kuwa maonyesho ya ndani kwenye eneo la mita za mraba 100,000 pamoja na ndege takriban 100 ambazo zitaonyeshwa katika eneo hilo, kituo cha utangazaji cha CCTV kimesema. Tukio hilo lilianza kwa mfululizo wa maonyesho ya jeshi la ukombozi wa watu wa China PLA cha jeshi la anga kikionyesha ndege zake mbalimbali na ndege mpya za kivita na zile za kubeba vifaru. Mvua kubwa zimesababisha mafuriko huko ukanda wa Gaza ambako miundombinu mibaya mara kwa mara inasababisha maji na mafuriko kutopungua na kusababisha matatizo ya muda mrefu kwa wakazi. Wakazi wa Gaza walisema nyumba zao zimeharibika na magari hayawezi kutumika tena. Fami Abu Shaban, mkazi wa Gaza, alisema wito wa kuomba msaada kutoka kwa mamlaka haukujibiwa. Maji ya mvua yameingia kwenye nyumba ya Shaban baada ya ukuta kuanguka kwa sababu ya mvua na kusababisha uharibifu wa thamani kubwa. Mafuriko husababisha ugumu mkubwa sana wa maisha kwa Wapalestina katika eneo la fukara la pwani ambalo limekuwa likiadhibiwa na vizuizi vya Israel na Misri tangu mwaka 2007. Majira ya baridi kwenye eneo la pwani nyakati za usiku husababisha baridi kali na vipindi vya mvua kubwa.